Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Mjadala wa wazi wa ngazi ya juu wa mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuanza wiki ijayo jijini New York, Marekani, kutokea ukumbini na mtandaoni. Tanzania basi nayo yazungumzia mchango wa Umoja wa Mataifa kwenye taifa hilo la Afrika Mashariki na matarajio yake kwa siku za usoni. Na leo basi ni Ijumaa, ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunakwenda BAKITA nchini Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla, anachambua neno birukwa. Karibu. Hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Assumpta Massoi, ni kusalimu leo Ijumaa tarehe 18 mwezi Septemba mwaka 2020. Niko katika ofisi za ujumbe wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, barabara ya 53 jijini New York, Marekani. Kikubwa zaidi ni kwamba lilonileta hapa ni mahojiano na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, naye si mwingine bali ni Balozi Kennedy Gastorn. Karibu basi katika mahojiano yetu siku ya leo, na kama unavyofahamu ni kwamba ni mara ya kwanza kwako wewe kushiriki katika mkutano huu, mjadala huu wa wazi tangu umeteuliwa. Unajisikia namna gani?
Najisikia vizuri, ni furaha na faraja, na zaidi ya yote kwa kweli ni unyenyekevu mkubwa kupata dhamana hii ya kuaminiwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwangu mimi kuiwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa. Hili si jambo jepesi wala dogo, ukizingatia nafasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa na duniani kote. Ni jambo kubwa sana.
Na umekuja wakati ambapo kuna hili sasa imetokea janga la ugonjwa wa corona, COVID-19, COVID-19, na umeona mandhari kwa kiasi gani imekuwa labda ni changamoto katika kufanya vile ambavyo ulitarajia kushiriki katika mkutano huu.
Changamoto ni kubwa. Changamoto inayotokana na ugonjwa huu wa homa kali ya mapafu au kwa lugha ya kitaalamu COVID-19 ni changamoto ambayo kwa kweli Umoja wa Mataifa wenyewe ulikuwa haujajiandaa na wala haukutarajia. Mambo mengi ya Umoja wa Mataifa yamesimama, mengine yameahirishwa na mengine yamekuwa yakifanywa katika njia ambazo zilikuwa sio za kawaida. Kwa mfano, mimi nimefika hapa tangu mwezi Machi mwaka huu, na baada tu ya kuwasili basi mamlaka ya mji wa New York yaliweka huu mji chini ya zuio, wote tukawa tumezuiwa, lockdown, na kwa hiyo kazi nyingi sana za Umoja wa Mataifa zimepungua. Na kwa maana hiyo hata unga hii ambayo sasa tunaianza au tumeshaianza na mikutano ambayo tunatarajia kuwa nayo wiki ijayo haitakuwa na shamla shamla kubwa sana kama ambavyo imezoeleka hapa katika jiji la New York na hata ndani ya Umoja wa Mataifa.
Ni kweli kabisa, lakini pamoja na yote hayo, Umoja wa Mataifa mwaka huu unatimiza miaka 75. Na tunajua kwamba Tanzania tu baada ya kupata uhuru, Tanganyika wakati huo ilijiunga na Umoja wa Mataifa. Sasa chombo hiki ambacho kina wanachama 193, Tanzania ikiwa ni mojawapo, kimekuwa na mchango gani kwa Tanzania, au hata na Tanzania yenyewe imechangia vipi katika chombo hiki?
Tanzania imefaidika sana katika chombo hiki cha Umoja wa Mataifa. Kama nilivyosema, baada ya kupata uhuru mwaka 61 au hata kabla, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa wetu wa Tanzania, alitumia chombo hiki kudai uhuru. Alikitumia vizuri sana mpaka tukafanikiwa kuweza kupata uhuru, na hata baada ya kupata uhuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliendelea kutumia chombo hiki cha Umoja wa Mataifa katika kudai uhuru wa baadhi ya nchi majirani zetu, hasa kusini mwa Afrika, na kudai uhuru duniani kote. Kwa hiyo ni chombo ambacho kwa kweli Jamhuri ya Tanzania imekuwa ikikitumia katika kutekeleza ilani yake na malengo yake ya nchi za nje, katika malengo yake ya sera zake za nchi za nje. Lakini zaidi ya yote ni kwamba kwa kutumia chombo hiki Tanzania tumeweza kushiriki katika kutunga sera na sheria za mambo mengi ya duniani ambayo yanatungwa chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Tumeshiriki vikao karibu vyote vya Umoja wa Mataifa, tumeshiriki katika michakato mingi mingi sana na kwa sekta nyingi nyingi sana. Kwa mafanikio ambayo tumeyapata tunaweza tukayaona katika kila sekta ya nchi yetu.
Penginepo watu wangependa kusikia zaidi kwenye ulinzi wa amani. Tanzania imekuwa mstari wa mbele na inatambulika sana.
Naam. Katika ulinzi wa amani Tanzania ni miongoni mwa mihimili mikubwa sana katika Umoja wa Mataifa. Ikumbukwe tu kwamba sisi mpaka dakika tunapoongea tuna zaidi ya walinzi wa amani zaidi ya 2000 Kutoka Tanzania, ambapo katika misheni za ulinzi za Umoja wa Mataifa sita au katika mataifa sita. Tukianza na nchi ya jirani ya Democratic Republic ya Congo au Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo, katika misheni ya MONUSCO na katika kikundi chetu cha FIB tuko pale. Kwa mchango ni mkubwa sana. Sio hivyo tu, tumeweza kutatua migogoro au kushiriki katika utatuzi wa migogoro mingi sana duniani kupitia Umoja wa Mataifa. Baadhi ya viongozi wetu wamepata bahati kuteuliwa na Umoja wa Mataifa kutatua au kusaidia utatuzi wa migogoro mingi barani Afrika na duniani kote. Hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo kwa kweli tunajipambanua na nafasi yetu ni kubwa sana katika Umoja wa Mataifa, hasa katika eneo la migogoro na ulinzi wa amani duniani.
Naam, basi punde ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunamulika neno birikua. Baki nami.
Mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa Septemba 2020 ukienda sambamba na maadhimisho ya miaka 75 ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa dunia wanakutana kusaka majawabu ya afya ya umma, usawa kamilifu, hatua kwa tabia nchi na kujenga upya pamoja kwa ajili ya vizazi vijavyo. Ni mkutano wa 75 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, lakini pia kupitia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa ajili ya taarifa mbalimbali, makala, picha na sauti. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na mahojiano na mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa. Huyu ni Balozi Kennedy Gastorn, ikiwa ni kuelekea kuanza kwa UNGA 75 au UNGA 75 wiki ijayo tarehe 22 siku ya Jumanne hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, kutoka ukumbini hali kadhalika kupitia mtandaoni. Kuna baadhi ya wananchi wanasema kwamba hii multilateralism, yani kwamba ushirikiano wa kimataifa hauna nafasi tena sasa hivi, kwamba Umoja wa Mataifa umepitwa na wakati. Sijui Tanzania inasemaje?
Umoja wa Mataifa uliundwa mwaka 1945 na nchi chache tu kama 55 hivi. Na wakati huo umoja huu uliundwa kutokana na uhalisia wa dunia uliokuwepo baada ya vita vya pili vya dunia. Nchi zilifikia hatua ambapo zilikubaliana kwamba hawezi kuishi pamoja bila kuwa na chombo cha kuweza kuwaratibu na kiweza kuchukua dhamana ya kulinda amani na usalama wa duniani pamoja na mambo mengine. Leo hii Umoja wa Mataifa unatimiza miaka 75. Nitakupa maneno mawili yaliyosemwa na makatibu wakuu wa Umoja wa Mataifa waliopita. Mmoja ni maarufu sana, anaitwa Dag Hammarskjöld. Yeye alisema kwamba Umoja wa Mataifa haukuundwa kuwapeleka watu mbinguni, lakini uliundwa kuwasaidia watu wasiende jehanamu. Wa pili ni katibu mkuu wa zamani Kofi Annan. Alisema Umoja wa Mataifa si chombo sahihi ambacho kimekamilika, kina mapungufu yake, lakini hakina mbadala. Sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunaamini kabisa kwamba Umoja wa Mataifa hauna mbadala, lakini pia tunaamini kwamba Umoja wa Mataifa unahitaji maboresho endelevu ili umoja huo uweze kuwa na maana katika uhalisia wa sasa hivi na uweze pia kutimiza malengo yake ya kuanzishwa kwake. Kwa sisi bado tunaamini katika Umoja wa Mataifa na tunaamini katika maboresho ya Umoja wa Mataifa, maboresho endelevu kutokana na uhalisia wa mabadiliko mwaka 45 na mpaka sasa. Mwaka 45 zilikuwa nchi wanachama kama 55 kama nilivyosema. Leo kuna nchi wanachama 193. Umoja wa Mataifa una changamoto bado. Umeweza kuzuia migogoro mikubwa katika eneo la amani duniani. Kwa kweli hatujapata vita vya nyuklia ambayo ilikuwa ni tishio kubwa sana wakati ule. Tunashukuru halijatokea. Lakini upande mwingine kuna migogoro midogo midogo mingi ambayo kwa kweli inapoteza maisha ya mamilioni ya watu kila siku. Hilo ni changamoto. Umoja wa Mataifa uliundwa ili kuleta maendeleo ya dunia. Leo tunaona uchumi wa dunia hauko sawa. Nchi nyingi tajiri zinazidi kuwa tajiri na nchi nyingi zinazidi kuwa maskini, hasa nchi ambazo zinatoka zinazoendelea kutoka bara la Afrika na kwingineko. Bado Umoja wa Mataifa inabidi ujitathmini kuweza kuleta uhalisia katika maisha ya watu kulingana na misingi yake ya mwaka 45. Umoja wa Mataifa uliundwa mwaka 45 kuleta usawa kati ya nchi. Nchi kubwa, nchi ndogo, nchi yenye mabavu, nchi dhaifu, zote ziwe sawa. Baada ya kwamba waliamua vita havina mshindi wala wakaamua hivyo. Leo hii hatuoni uhalisia wa usawa baina ya nchi katika Umoja wa Mataifa. Mwaka 45 wakati Umoja wa Mataifa unaanzishwa, kulikuwa na nchi tano zenye kura ya turufu katika Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Leo hii nchi hizo bado ziko hizo tano, licha kwamba tumeongezeka kutoka 55 mpaka 193. Mpaka leo Afrika haina kiti katika Baraza Kuu la Usalama la Umoja wa Mataifa yenye turufu. Wakati huo huo, Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa katika kazi zake kwa mwaka, 75% ya kazi zote za Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa zinahusu Afrika. Afrika yenye watu 15% ya watu wote duniani haina kiti katika Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa. Na ndio maana sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mapendekezo yetu ni yale yale ya kuungana na Azimio la Afrika kwamba maboresho katika Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa ni muhimu, na maombi yetu ni kwamba walau tupate siti mbili katika eneo hilo. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umeweza kutekeleza mengi kabisa, lakini pia yako mengi ambayo yanatakiwa kufanyika, lakini hauna mbadala.
Shukrani sana Balozi Kennedy Gastorn kwa mahojiano nasi, na bila shaka Watanzania wameelewa fika jukumu la Tanzania na ile ambacho nafanya katika Umoja wa Mataifa. Naam, na sasa basi ni wakati wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Leo tunapata ufafanuzi wa neno birukua na mchambuzi wetu si mwingine basi ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Katika mazungumzo ya kawaida ambayo watu siku zote huwa tunaweza kuyazungumza, na hasa hasa linapokuja swala la mavazi, kuyageuza nje ndani wakati wa kufua au wakati wa kupiga pasi, tuna tabia ya kuzungumza maelezo na sio kuzungumza kitendo ambacho kinatakiwa kufanyika. Katika Uswahili, kitendo kinachotakiwa kufanyika unapomwambia mtu afanye hivyo mavazi hayo au nguo hiyo, unatakiwa kumwambia mtu tafadhali, naomba birikua. Birukua shati langu, birukua gauni, kwa maana ya kwamba geuza nje ndani au rejesha katika hali ya kawaida kitu kilichokuwa kimegeuzwa upande wa ndani kuwa nje na nje kuwa ndani.
Shukrani sana Onni Sigalla kutoka BAKITA. Nami ndo natamatisha habari za UN hii leo. Shukrani sana kwa Balozi Kennedy Gastorn, mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na watendaji wote wa ofisi hii. Tukutane tena basi wiki ijayo, ambapo ndipo wiki rasmi ya mjadala mkuu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa UNGA 75 utaanza. Tembelea pia wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, piga picha wangu leo ni Arnold Kayanda, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa na nakutakia mwisho mwema wa wiki.